Huu ni wai, sizungumzii maji, roho yangu kutoka. Umeelewa? Mara pa nimekamatwa na yule bibi mwenye roho ya kenge, mwenye sura ya paka. Yaani kaniona. Babangu Polo tanisamehe, mimi ndajiunga nao. Niko lazi nijiunge nao. Bora tu nikae zangu mimi za umu tu. Yaani mimi umu tu kule kwao. Mimi umu usiku mchana, mimi ndo umu tu. Kuliko mimi kula si unga si mmea, si madawa kulevya, mimi hapana. Hizo pigo sizifuatilii. Bora niwe mchei wa kwanza kuvaa makoti kambini kwa huko anakwendaga. Kwa sababu mimi mwenyewe vile vitu na vimisigi ujue. Ile pa Marekani, pa Saudi Arabia, uende kwa gari, uende wala kwa miguu. Yaani pa uko Hong Kong, pa India, Shaukani huyo hapa huyo. Muona hivyo vitu hivyo?
Tenga, mimi ninatoka kidogo kwa sababu nimepokea simu kutoka kazini kwetu. Leo kutakuwa na kikao. Kwa hiyo ninatoka ili nikashiriki na wenzangu kwa ajili ya hicho kikao.
Sawa, utarudi saa ngapi?
Muda wa kurudi kwa kweli siwezi kukuahidi kwa sababu sijui kikao hicho kitaisha saa ngapi, ila kitakapoisha kikao tu basi nami hapo hapo nitarudi.
Sasa basi usichelewe. Si unajua Polo hayupo afu nakuwa mpweke.
Yeah. Sasa nichelewe nini tena na wewe umeanza? Hata kuondoka kwenyewe sijaondoka, usichelewe. Asi uchelewe wapi? Nisichelewe kuondoka? Ha? Useme.
Mapa Sauzi. Nani dada nani yule? Anapiga sasa sana piano na Chibu, eh? Na kina Mario huyu hapa huyu. Unaonaje vitu hivyo? Kuliko unatumia gharama kubwa milioni si bilioni ngapi? Kuna watu kitu kidogo tu. Yaani ile unga tu, yani mbango mwendo umu tu.
Mwanangu, naomba nisaidie basi.
Sema nini? Kwa ajili ya chafu yangu ujue. Subiri nikuoneshe kama kwa mwenyewe kile kitu kitambo itronic. Umeelewa? Shika kwanza on ten book hiyo hapo. Shika vitu nikuoneshe kwamba kwa mwenyewe hivyo vitu na viwezaga. Yaani na vikubaliki yani. Nikuoneshe vitu sasa. Unaona iko kitu hicho? Inaitwa international. Hiyo style ni international. Umeona kitu hicho? Wa. Chali mimi. Sasa vizuri tena. Unaona iko kitu hiki? Unaona iko kitu? Umeona iko kitu? Inaitwa angel. Wewe, umeona iko kitu? Umeona iko vitu kutoka inspiration. Umeona pa na kuchukua. Umeona iko vitu? Naona, umeona hivyo vitu? Umeona hivyo vitu? Umeona hivyo vitu? Umeona hivyo vitu? Aya! Oh.
Lakini usisahau kuniletea zawadi.
Niambie. Swala la zawadi kwangu usiwe na wasiwasi wowote waifu. Kwa sababu mimi na wewe kama nyuki na ua. Wewe ndo asali yangu.
Ila unanichekesha eti kama asali. Kama nyuki na nini?
Kama nyuki na ua. Wewe unaonaje?
Haya, haya bwana.
Ila ifikapo mchana, sawa? Na mimi sijarudi, basi mwambie mdada akuwekee chakula kidogo mule, eh? Sawa? Bye.
Baadaye.
Okay.
Na uwe makini maana wewe.
Hamna shida.
Kiuno. Kiuno. Ah. Nikamalizia kiuno mie. Nikakosa kufanya kazi na yangu. Ah, kiuno.
Lakini naomba unisaidie mwanangu.
Ah.
Mimi nimeona tizi kaka.
Ah, umekubali lakini.
Tizi nimelielewa.
Ah, kitambo na ila kiuno.
Twende basi.
Ah.
Halo. Bibi. Kwema sister.
Fresh.
Hongera kwa kupendeza.
Kawaida.
Eti eh? Ah, huku ulikuwa unaelekea wapi?
Nilikuwa naelekea hapo mbele.
Okay, hata mimi pia nilikuwa naelekea huku kwa rafiki yangu. Ila kwa sababu nimekuona wewe ndio maana nikasimama kwa ajili yako. Ah, umependeza na unafaa kabisa kuwa mke wa mtu. Sikia dadangu, nilipenda sana tuongozane twende huku ambapo napaelekea mimi, then baadaye nikupeleke na wewe huku.
Upo serious na maneno yako?
Yeah, nipo serious. Na kwenye mapenzi huwa sitanii kabisa. Nimetokea kukupenda ghafla.
Sawa, hakuna shida. Kikubwa tu uwe mkweli kwangu basi.
Mimi najua umepitia changamoto nyingi sana. Wanaume kweli tunafanana, lakini huwa tunafanana ndevu tu. Ila kila mtu ana akili zake. Twenzetu basi mamto. Nipe company, twenzetu kwa rafiki yangu. Si unajua weekend kama hizi huwa anatumia usafiri wa pikipiki. Na hasa huku maeneo ya kwenu kuna madimbwi huku makorongo.
Bo. Unajua nafikiria mbali sana hapa. Umeona nikulenda kabisa. Yaani nafikiria mbali sana Polo rafiki yangu. Polo. Yaani nafikiria sitakuwaje huko kwenye kubeba kapu.
Sio kwamba mimi siwazi ndugu yangu, mimi mwenyewe nafikiria sana. Lakini na imani nipo na mtu fundi, engineer, profesa. Wewe unaweza kila kitu kaka. Hujawahi kuniangusha kwenye misho yoyote ile. Mimi na imani ukifika pale kapu linapatikana ndugu yangu. Hujawahi kuniangusha. Kaka ni unajua mpaka unakela.
Yaani hapo tunavyokupendeaga Polo. Yaani unavyonipaga maneno yako, yaani ananipaga motivation. Ah, Polo wewe, Polo wewe. He he. Ah, he. Sasa sikia Polo. Unajua ile kazi ni ngumu. Kazi ni ya moto. Unacheza na roho, unacheza na kifo.
Ehe, hao walioenda huko kwa mganga imekuwaje?
Hao walioenda kwa mganga bwana hajafanikiwa. Na kwa mujibu wa taarifa aliyonipa Polo kwamba hawajafanikiwa, na amesema kwamba walichoambiwa huko ni siri.
Na wewe unaamini kabisa kwamba hicho walichoambiwa ni siri? Kwenye swala la kupotelewa na jogoo tulishirikishana. Ila kwenye swala la tiba kwamba zimeshindikana na ni kwa nini iwe siri.
Mimi mwenyewe nilijiuliza kama unavyojiuliza wewe. Alivyoniambia tu kwamba bwana tumeambiwa ni siri. Nikasema Polo ni mwanangu wa pekee.
Unacheza na roho, unacheza na kifo. Umeona? Yaani kama rede tu au kidari. Umeelewa eh? Sawa sawa. Sasa sikia Polo. Ila siku za mwisho utakuwepo kweli au?
Ukiongea hivyo nakosea kaka. Unaelewa?
Angalau hata nikusalimie huko motoni, si utakuwa peponi. Angalau hata nikuone damu yangu nikupeta hai, maana naona kalo changu kavi kishatoka hapa. Haunaonaje ndugu yangu? Maana yaani sijaanza kazi ila kajasho, si unakiona hapo kazi bado damu yangu. He he.
Sikia nikwambie ndugu yangu. Roho haijatoka wala nini. Mimi na imani kule unapoenda unafanikiwa. Na imani dua zangu na dua zako tukichanganya kwa pamoja, na imani tutafanikiwa. Kwani sisi tumekosea nini?
Hapo ndo kwenyewe sasa kwenye dua muntashari. Tunajua mimi ndugu yako kwenye masuala ya dua dua nimepita pita sana kwenye vitabu vingi sana. Hata kitabu changu kinyewe cha waone kuna sehemu ya dua hiki. Subiri kwanza.
Tulia. Nikuoneshe. Aha, hapo. Wauni 29. Umeona hii? Dua ya wizi. Kwa naomba ndugu yangu Polo, ninavyosoma ukisikia Pecha we sema roro. Kwa ni support na mimi ndugu yangu kwenye hiyo dua. Usicheke. Nipo kwenye kikazi. Umenipa kazi.
Ah, sicheki kaka, sicheki.
Haya, kwa attention.
Hivi inakuwaje anashindwa kuniambia siri yake mimi? Lakini sikutaka niyazungumze sana kwa sababu yule ni mtoto.
Hawa watakuwa walienda kwenye uasherati wao, alafu wamesingizia tu masuala ya jogoo.
Ila hivi inawezekana lakini
Wasema itawezekana kweli, ila ndio hivyo. Mimi hicho ndo ninachokiona. Kwa sababu yule binti kijijini kwetu sijui nini na wameenda hapo, anarudi wanaulizwa wanasema eti ni siri. Mimi hilo hata sikubaliani nalo mume wangu. Kaa vizuri na mwanao, kuna kitu hapa kinaendelea ambacho mimi na wewe hatujui.
Haya, tuone hizo siri zao.
Ndio uwe makini hapo kwenye kuchunguza, maana mimi hapa nina mashaka yani na watu wawili.
Mimi Pecha
Alolo.
naenda kwenye kuzimu.
Alolo.
He Mwenyezi Mungu, kote ulipo, taa yako na mwangaza wako ni kwema kwangu.
Alolo. Alolo.
Kokote pitapo Pecha, naomba unisaidie Mwenyezi Mungu wangu.
Alolo. Alolo.
Kila jambo nalienda kufanyikisha, naomba niweze kufanyikisha vyema kabisa.
Alolo. Alolo.
He Mwenyezi Mungu ulikuwa juu, wewe ndio umeumba mbingu na ardhi.
Alolo. Alolo.
Umetuumba sisi binadamu tumiliki kila kitu katika ardhi na mbingu.
Alolo.
Naomba mimi Pecha niweze kufanikisha kazi ya Polo.
Alolo. Alolo.
Kama nikimrudisha jogoo wa Polo aweze kufanya kazi, ila sio kama zamani.
Alolo.
Sasa mbona ukitia lolo? Tunaendelea na dua.
Sawa, alolo.
Yes. Wewe sasa hivi ushakuwa power, sio chawa, ni power. Utafanya nini sasa hapo zaidi yangu mimi? Wewe kazi yako alolo.
Ehe. Na huko mlikoenda mmefanikiwa?
Hapana mama, hatujafanikiwa.
Nilijua tu hamwezi kufanikiwa. Wewe tatizo lako unajikutaga una kielele. Kule kijijini kwetu kuna uganga siku na nini nini. Matokeo yake hapa mmerudi hamna chochote kinachoendelea. Punguza kielele.
Hamna mama. Ni katika harakati tu za kumsaidia, kwani nimefanya kosa hapa?
Unajitia mama huruma eh?
Lakini mama, hata wewe mwenyewe pia unahusika katika upoteaji wa jogoo wa Polo.
Nahusika mimi ndo niliyemtia mimba yule binti? Au mimi Polo ndo amenitia ujauzito?
Hii ndo dua ya wizi. Tufunge. Tunakuja hapo. He Mwenyezi Mungu, kiangalie kalo changu.
Alolo. Alolo.
Kifikapo kwako kipokee.
Alolo.
Muumba wangu mimi.
Alolo.
Sawa sawa. Hapo dua imekamilika babangu. Wewe unanionaga mimi kama mjinga natembea na hiki kitabu kina mambo mengi. Yaani mimi nikitaka material ya duniani nayapata. Nje ya dunia nayapata yote. Finish hiki kitabu mwisho usikione hivi. Unaona kionaje? Cha kawaida kile. Ushakiona wapi? Ushakiona kanisani? Ushakiona msikitini? Ushakiona madarasani ama shuleni? Cha peke yangu, cha Pecha lolo.
Sawa mwanangu. Mimi nilikuwa nakuomba basi uwahi kwa sababu hii mida pale panakuwaga yeye mte sana.
We.
Amen.
Tena mambo yako mpaka ofisini. Naona unaendelea na shughuli zako hapo, unapambana.
Kama kawaida, naendelea na majukumu. Ndio maana nipo hapa.
Ni vizuri kupambana. Bwana mganga, mimi nimekuja na shida yangu. Na sio mwenyewe unaelewa kwenye kikao ilikuwaje. Na shida yangu kubwa ni kumsaidia mume wangu kumtoa pale. Na imani unaweza ukanisaidia.
Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja. Kumsaidia mume wako au mchumba wako, yote hayo mimi kama Mr. Mikwale nayaweza kuyafanya na kuyatekeleza. Ila inatakiwa mimi na wewe, inatakiwa tuanzishe jeshi ndani ya jeshi.
Sijakuelewa mganga, unamaanisha nini?
Haya, umeamka asubuhi asubuhi umekuja kukaa nje kupunga upepo.
Najisikia ndani ya joto yani.
Haya, leo mwanangu. Leo nataka tuondoke shamba mimi na wewe.
Tena umeanza.
Nimeanza. Nataka na wewe leo ukashike jembe. Tangu umepata hicho kimimba chako hicho. Kimekuwa tena urembo. Shamba hutaki kwenda mwanangu? Wewe ndani ndani na wewe. Sasa leo jembe unalibeba lile, tunaondoka shamba, unaenda ukalime kidogo, ufanye mazoezi na wewe.
Nikiwa nina maana, tunamuona yule anajiita Jitu 77, anajifanya kiherehere sana, anajifanya yeye ndo kajua yote.
Sawa, sio jambo baya. Mimi kikubwa ninachoomba ni msaada wako tu ili nimtoe pale mume wangu. Hata hivyo msingi wangu unayumba sana. Kwa hiyo nilikuwa naomba msaada wako sana mganga.
Utakaponisikiliza na kunielewa na kutii kile tunachokizungumza mimi na wewe, basi mambo yako yote yataenda super, kwa sababu utakuwa unaenda katika mtiririko ulionyooka. Kumsaidia mume wako wewe inawezekana, nishakwambia. Inatakiwa tufate hichi ninachokuelekeza. Hapo ndipo mambo yako yote yataanza kwenda super.
Sawa Mikwale, mimi nimeshakuelewa.
Sasa sikiliza, na kusaidia dawa hiyo ya kumpa mume wako wewe. Wakati kikao kinafunguliwa, inatakiwa umlishe pale pale mume wako dawa.
Sawa, hakuna shida. Tafanya hivyo.
Basi haina shaka, nitakufungia hiyo dawa. Inatakiwa utii na uelewe nilichokuelekeza. Tumeelewana? Naomba mnipe majibu yaliyo sahihi. Naomba nipe majibu yaliyo sahihi. Naomba mnipe majibu yaliyo sahihi. Puliza hii dawa mara tatu. Kisha nuia mwenyewe unayoyataka yafanyike.
Usione wenzako sisi. Maji mimi nilikuwa nachota, nilikuwa nafua, nilikuwa napika, naenda porini nabeba kuni kichwani na tumbo langu. Nikifika huu jikoni napika. Na mnakula mnaishi mpaka hivi mmekuwa wakubwa. Sasa wewe haka umepata hii mimba yako tena. Aka urembo leo nyanyuka. Tuondoke shamba mimi na wewe.
Kila mama huyu shina maneno. Umeshaanza hapo. Kila siku tunakwambiaga twende nikapiga mazoezi, hamna kwenda leo tena.
Leo nimeamua leo tuondoke. Wala hamna kuchelewa. Hebu tuondoke.
Twende.
Umejitia kitanzi wewe mwenyewe na umejiweka nadhiri wewe mwenyewe. Utakapokosea masharti ya haya ulionuia katika dawa hii, usinilaumu.
House music.
Unapofika kwenye miji ya watu wenyeji waulize, ogopa usije ukachangamkiwa.
Mana huku kwetu matatizo kibao, machawi kibao, mpaka unaogopa. Yeah. Kuna wakati unaweza tamani ardhi ipasuke japo uingie, ila unashindwa.
Umejisumu,
Umeingia mtumbwi wa vibwengu wewe.